Mtu yoyote ambaye hajui anapoelekea hawezi kukaa na Mungu vizuri, na hata akiomba naomba kikawaida, na hata ukimwelekeza nasia kikawaida anachukulia poa, lakini yote anayejua yuko ndani ya agano, najua no, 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 siwezi, lazima nipambane, lazima niende. Focus yako inategemea na ufahamu wako jinsi ulivyo juu ya Mungu. Bidii utakayokuwa nayo inategemea na unachokijua ndani ya Mungu. Kama hujui, huwezi kuwa na bidii. Apostle, mimi siwezi kuomba siku hizi nimepunguka. Haujui chochote duniani. Wewe kuna shida zinakusumbua kichwani, nisaidie. Naona kama yani kila nikiomba naona kama nachoka, yani nishakata tamaa. Wewe haujui kusudi, na ndio maana unaangalia vya dunia. Vya dunia vina nguvu kuliko vya Mungu ndani yako. That's why unakata tamaa mapema. Yesu hakukata tamaa, akukata tamaa hata pale ambako palikuwa panaweza kukatisha tamaa, akasema hapana, nitalia machozi hata ya damu yatatoka, lakini lazima nipenye. Gesema nilipokea machozi ya damu, sio kwa sababu alikuwa no. Wewe fanya mpaka hata kidole kikatwe, lakini.